Taifa la Kenya linapoendelea kuimarisha uhusiano na mataifa ya kigeni. Leo Rais William Ruto alizuru taifa la Israeli na kukutana na Rais Isaac Herzog katika makazi yake rasmi jijini Jerusalem.
First, let me appreciate the warm welcome extended to us by your government.
And we welcome you wholeheartedly to the Holy Land and the land where the Bible.
Viongozi hao walikubaliana kuimarisha uhusiano katika sekta za kibiashara na kuondoa utozaji wa ushuru mwingi. Katika kikao na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, mataifa haya mawili yametia saini mkataba wa kuboresha na kuongeza mauzo ya Kenya nchini Israeli.
We also want to see how we can bring the private sector into this space by allowing them to trade, to do business, to invest without unnecessary restrictions, specifically on the subject of avoidance of double taxation. I am looking forward to making sure that we have the necessary legislation that will support business.
We could do so much more in terms of business relations in all fields of agriculture, trade, science, and energy, and all other fields of joint cooperation.
Wakati huo huo, ili kuendelea kukabiliana na njama za ugaidi, marais hao wamekubaliana kuendeleza ushirikiano huo, ikiaminika kuwa baadhi ya maafisa wa kijeshi wa Israeli wamekuwa wakitoa mafunzo kwa baadhi ya wanajeshi wa Kenya.
We have huge cooperation in our defense and intelligence that has enabled us to deal with the challenge of terrorism and to improve our training of our security personnel. And Mr. President, I am looking forward to elevating these relations to a new level.
And we believe that the real story is to enhance the relations between our future generations and people to people on so many fronts.
Na ili kuboresha uchumi samawati, Kenya inatarajiwa kushirikiana na Israeli katika sekta hii na ambayo Israeli imebobea.
We're looking forward to working with you on blue economy. We have huge potential in the blue economy space that is untapped.
Zablon Macharia, Undugu TV.